Mimi kwanza nawaomba sana wabunge wenzangu, maana michango ya mwanzo watu walikuwa wanaona imeenda juu kweli, watu walipata moto kweli kweli. Lakini mwenyekiti, watu naomba Watanzania wajue kwamba hii ndio kipindi cha lala salama, kila mtu anataka atumie muda wake vizuri. Maana hata ukisema swala zima la utawala bora, maana wengine wananyosha kidole Chama cha Mapinduzi. Lakini leo hii tunamuona mtu alikuwa muhimu katika bunge hili, alikuwa Zitto Kabwe mtu muhimu, lakini amefukuzwa wakati wananchi wake wakimuhitaji. Lakini huko kuna utawala bora huko. Akina Hamad Rashid watu muhimu sana, leo hii wanakuwa wabunge wa mahakama,
Hayakuhusu hayo,
lakini hiyo hawaoni kama utawala bora. Nilitaka niweke jukwaa sawa tu kwamba
Chukueni nyinyi.
na mtu binadamu ukiona kwamba umemkanyaga sasa umenikanyaga, basi ujue hapo, ujue kaumia hapo.
Hamadi si mshamchukua.
hayakuhusu.
Ndugu zangu Watanzania naona wameshaelewa nini nilikuwa namaanisha nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niweke jukwaa sawa kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu mimi nashangaa leo hii ajenda hii imekuja muhimu sana, ajenda inayohusu wafanyakazi wa Tanzania. Watu baada ya kuona kwamba jinsi gani ibara ya 16, ya 17 na ya 19 inazungumza haki za Watanzania hasa wanaofanya kazi katika sekta ya umma, hatutaki kwenda ndani sana kuweza kujadili kwa kina. Tutakuwa tunafanya dhuluma kubwa sana kwa watumishi wa Tanzania. Mimi napenda sana kushukuru Mheshimiwa Waziri. Leo hii kuleta ajenda hii leo hapa ni jambo la msingi, na naomba tuelewe kwamba tumeambiwa kuna nchi 53, lakini nchi ambazo mbili ambazo zimesharidhia ni nchi mbili, na sisi Tanzania ni watu watatu. Hili ni jambo kubwa sana, lazima tuseme kwamba tunaenda kulifanyia kazi na kuiagiza serikali. Lakini tuangalie jinsi gani watumishi wetu, watu wote hapa tunalalamikaga kwamba watumishi hawapati pesa zao za likizo, watumishi hawaendelezwi. Hili ndio jambo la kujadili na ina maana swala tunaporidhia hili, ina maana serikali sasa ina wajibu kuhakikisha kwamba kama mafao ya wafanyakazi yanasimamiwa vipi, ni maana tuingie katika vigezo vya kuhakikisha kwamba swala hili sisi kama Watanzania tumeridhia. Hili ni jambo la msingi, lazima tuweze kusema kwamba hili leo limekuja swala mwafaka. Kwa hiyo hapa tunazungumzia jinsi gani tutawatetea watumishi wa Tanzania. Tusizungumzie ajenda za kwetu sisi wanasiasa, tuangalie Watanzania hawa tunawazungumzia, tuwatetee vipi? Hii ndio benchmark ya kuwatetea wafanyakazi wa Tanzania. Hatuwezi kusema tunawatetea wafanyakazi wa Tanzania bila kusema kwamba hili jambo tunaipitisha hapa bungeni. Tutakuwa sisi ni wanafiki, sio watu wa kuzungumza sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kuiagiza serikali leo hii hapa tunapitisha document hii hapa bungeni. Naiomba sana tupitie vipengele vyote na kuangalia hizo ni kwamba jinsi gani serikali inajielekeza kila mwaka. Kama swala zima katika kipengele cha 17 kinazungumzia hasa mafao ya wazee, sisi bunge hili tumefanya nini katika swala zima la mafao ya wazee? Kila mtu hapa analalamika katika masuala ya mafao ya wazee. Sasa leo tukipitisha hapo, manake tuna nafasi ya kuikaba serikali yetu. Jinsi gani wazee wa Tanzania watapata fursa ya kuhakikisha kwamba nchi yao inasimamia vizuri. Hilo ndio jukumu la wabunge. Lakini tutakuwa na meno vizuri endapo hii sasa tunavyoridhia leo kwa umoja wetu. Mheshimiwa.